Live. You're listening to Live with Men Men Men, the podcast.
This is Men Men Men, the podcast. Asante sana for riding with us all along. Toka for a year that we've been doing this November 2019. Now we are into 2021. Hopefully tutaenda tena mpaka November 2021. Na Mungu akitujalia tutafanya mambo mengine makubwa zaidi. Mimi naitwa Michael Baruti. Nadia, what's up?
Mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Yeah, how is school treating you?
Let's just say, yeah.
Let's leave it for another day. You don't look happy at all with your experience ya shule, Nadia.
Yeah, no. It's beautiful.
It is, it is. So, yeah, well, like you said, we learn every day.
It's a different experience.
You live and learn.
Mm-hmm.
Now you know kama watoto wako utawapeleka shule ya Tanzania or not.
Hey, watapambana.
Watapambana na Alisa. Yeah, so that's Nadia. Nadia ni therapist slash counselor and she's my co-host kwenye Men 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 the podcast. Kama unataka kuwasiliana na Nadia zaidi, you already know. Nenda kwenye bio yake ya Twitter and Instagram @mindmatterstz, and then utapata link itakupeleka moja kwa moja kwenye website yake, and then unaweza kuwasiliana naye kama unahitaji msaada zaidi. Na sisi endelea kutucheki kwenye Twitter @menthepodcast and on Instagram @menthepodcast. Thanks for the love ambao mmekuwa mkituonyesha. We appreciate each and every one of you. So now back to what we are doing today. Today, bwana, I always say this, like we are blessed, we have a special guest.
Mm.
All our guests are special. Let me give you a little bit of a background. So I'm a radio guy, yeah? I've been doing radio for over 10 years now. Nimeanza kufanya kazi East Africa TV and Radio. I started working on East Africa Radio. Then nikawa nafanya kipindi kinaitwa Super Mix. Nikawa nafanya mimi na mtu mmoja anaitwa Zembwela. I was producing the EA Breakfast Show ambayo nilikuwa nafanya Jimmy Kabwe back then. After that nikaenda kufanya kazi na NGO moja inaitwa Femina, nikawa kama radio editor. And then nikaenda kufanya kazi na BBC as well as a radio guy, as a senior producer for a radio show. So I've been a radio guy, yani radio is all I know. And Kitanzania huwezi kusema wewe ni mtu wa radio kama you haven't been influenced. At least watu wa umri wangu mimi. Hawa siku hizi wanaokuja wana mambo yao, lakini at least people my age huwezi kusema kama umefanya kazi radio kama hujamu-appreciate Taji Liundi.
Wow.
Mm.
My guy, thank you for being here and asante kwa kufanya ulichokuwa unafanya redioni, to inspire wengi sana.
Asante, nawashukuru sana.
Master T.
Yeah.
Asanteni sana, congratulations na podcast yenu hii.
Asante.
Good to I knew you in a way, afu ukapotea potea.
Yeah. Yeah.
Good to know you, Nadia, as well. Na nashukuru kwamba nipo kwenye ofisi ambayo haina sindano wala haina vidonge.
Yeah.
Labda mtanichoma sindano za maswali na vidonge, mimi nitawapa vya majibu.
Asante sana. So yeah, Taji, kwa watu ambao tunafanya kazi, tumefanya kazi kwenye media kwa muda mrefu, especially upande wa broadcast, especially kwenye radio. Taji is one of those. He's the guy, he's a man's man. You unanielewa nikisema hivyo yani.
Mm.
He's a man's man. And like standard yako ya kuwa mtangazaji mzuri, kuongea maneno vizuri, kuwa calm kwenye mic, kuweza kuwa na content nzuri na nini, standard yako unajipima kutokea pale.
Mm.
How does that feel for you, man? Ukisikia watu wanakuongelea hivyo.
Well, sijui watajisikiaje wakijua kwamba nilikuwa sijiandai kabisa. Yaani ni usanii tu.
Wow.
Talent.
No. Talent na usanii it's very different. Ukiwa msanii labda ndio umeshafuzu. Lakini ukiwa msanii, no, ukiwa na talent, yeah, ukiwa msanii umeshafuzu.
Mm.
What am I saying here?
So, point is it came on naturally.
I'm just kidding, but it's a humbling sana kwa sababu mimi sio journalist.
It's mm.
Sijasomea kabisa.
Mm.
Yaani nilifanya zile kazi kutokana na mapenzi yangu na kusikiliza radio.
Mm.
So nilikuwa nawasikiliza watu wafanisi sana, presenters na DJs wazuri sana, and I just picked it up from there kwa sababu nilikuja kuvumbuliwa sauti na unaambiwa na magwiji kwamba oh my gosh, tukikusikiliza hewani you sound amazing. Kwa hiyo then baada ya hapo work ethic yangu tu ni nzuri, kwa hiyo
Mm.
Yeah.
unakuwa una hamu ya kuwalisha wasikilizaji yale ambayo unayafahamu. Nadhani that's what you guys are doing with this podcast as well. Kwa hiyo asanteni sana, thank you.
We're trying there.
Na nashukuru kwa kupata ile fursa na nafasi ya kuwa sehemu kweli ya broadcast history ya Tanzania.
So, Taji, before we get into, or as we get into ambacho nataka tuzungumzie leo, kwanza kabisa nataka nitoe shout out kwa Salama Jabir.
Yeah. Yeah.
Nataka lazima ni acknowledge because Tunaendeleza conversation ambayo yeye aliianzisha.
Okay.
Mm.
So Salama Jabir na podcast yake ya Salama Na, I'm a huge fan. Salama knows this.
Mm.
Yep.
Nikutane kila siku namwambia.
Amazing.
I think she's one of the greatest of all time ya generation yetu sisi.
Mm.
Kabisa kabisa, yani standard kabisa.
Standard kabisa. So kwenye podcast yako ya Salama Na ambayo inatuleta sasa kwenye conversation ambayo tunazungumzia leo, you talked a little bit about you growing up ukiwa upande wa baba zaidi, from what I heard kwenye ile podcast, ukiwa umekuwa ukiwa upande wa baba zaidi na haukuwa na mama zaidi kwa muda fulani, lakini mapenzi yako kwa mama ni makubwa sana.
Yes. Right. Right. Sahihi.
So take us through that, man.
Okay, hapo ulipopazungumzia ni sehemu ya baadaye sana, tuseme nikiwa na miaka 7 8 hivi.
Mm.
Ndipo mtengano ulipojitokeza, nikajikuta niko kwa upande wa baba zaidi kuliko upande wa mama. Lakini kuanzia age 1 mpaka 7 tulikuwa kwenye nucleus, yani ni familia ya baba, mama, mimi mtoto wa kwanza na wadogo zangu wanazaliwa hapo katikati.
Mm.
So siwezi sana kuizungumzia kipindi kile cha familia kamili. Mi ninachojua tu ni kwamba nilikuwa ni mtoto wa kawaida, michezo ya kawaida, tupo kwenye nyumba nzuri kwa hata hadhi ya leo, Keko Juu, Dar es Salaam, kulipokuwa kumejengwa vizuri sana, na tulikuwa tuna gari Renault
Mm.
Tunaongea miaka gani hiyo?
miaka ya 70. Mimi nimezaliwa mwaka 70, kwa hiyo mpaka 77.
Miaka?
Leo nikiangalia nyuma, nikiangalia picha, naona kwamba sisi tulikuwa ni familia ya hadhi ndani ya nchi yetu.
Mm.
Na pia nikiangalia vyeo vya mzee wangu naona kwamba mzee alikuwa yuko juu sana serikalini.
Mm.
Yaani alikuwa angeweza kutegemea kuwa mwanasheria mkuu
Mm. Mm.
Na kwa watu ambao hawafahamu, tunamwongelea Jaji Liundi marehemu ambaye ndiye alikuwa msajili.
wa nchi wakati ule. Marehemu Jaji George Liundi, yes, George Bakari Liundi alikuwa ni msajili wa vyama, ndio ambacho anachofahamika zaidi kuanzia mwaka 92. Kwa hiyo hiyo naweza nikaizungumzia.
Mm.
And then tukapata familia ikapata mtikisiko mkubwa sana wa kitu kinaitwa kisheria infanticide, pale ambapo mzazi anaua watoto, ambapo ilikuwa ni kwa upande wa mama yangu mimi.
Mm.
Mimi ninavyofahamu ni
Mm.
Yes, kwa ufahamu wako.
kwamba mzazi wangu mama alikuja kugundua, aligundua muda mrefu na kuja kuthibitisha kwamba kulikuwa na mtoto out of wedlock. Yaani mzee alipata mtoto nje ya ndoa na wakati wa ndoa.
Mm.
Yaani baada tu alikuwa ndani ya walifunga
Mzee alikuwa ndani ya ndoa.
Mm.
ndoa, lakini baba akampata mtoto ndani ya ndoa. Na kukawa na mtoto wa kwanza kabla yangu mimi, ambaye kwa bahati mbaya leo ni marehemu. Dada yangu wa kwanza anaitwa Rose Liundi, alikuwa anaitwa Rose Liundi.
Mm.
Sasa hiyo ikamtikisa sana, kwa sababu alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa na matarajio makubwa sana na aliolewa na mwanaume ambaye ana nyota inayopaa sana.
Mm.
Kwa hiyo nadhani hitilafu ikajitokeza pale kwa muda mrefu sana, lakini ilipoanza sasa ndio inakuja kwa upande wako Nadia.
Mm.
Wangetafuta mtu wa kuwasuluhisha, lakini labda wakawa wanajaribu kusuluhisha nyumbani, chumbani, mbali na sisi, alafu hawaelewani.
Yeah.
Kwa hiyo kwa record ambazo zipo, mimi sitaki kuzisoma zile nazo kuzitafsiri kwa sababu sikuona, sikusikia.
Mm.
Siku moja hawakuelewana kabisa, na mama akaamua kuchukua hatua sasa. Akaamua kuchukua hatua ya kwamba hii dunia hainifai, huyu mwanaume hanifai, hawa watoto hawafai kuwepo tena katika maisha haya ya namna hii, ngoja sisi tuondoke, tumwache yeye na mambo yake mzee.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndio hadithi yangu inapoanzia.
Mm.
Kwa hiyo kulikuwa na tatizo kuanzia na wazazi wangu na mashauriano na kushirikisha watu wengine na kusuluhishwa na vitu vingine vya ndani ambavyo labda mimi siwezi kuvijua, kwa sababu yupo mwanamke mwingine, labda naye ana haki yake, labda yeye ana nguvu zake, ushawishi wake, unajua kuweza
Yeah. Mm.
Yeah.
kuwa sehemu ya familia au kumiliki yule mwanaume, kwa sababu mzee kweli alikuwa ni nyota. Siwezi kufahamu, lakini nahisi.
Mm.
Kwa hiyo sasa mimi ndio nimekuwa nawapeleka sasa kwenye hadithi ya nini kikatukumba sisi kutokana na matatizo haya
Yeah. Yes.
Yeah.
wengine.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwanza tukapewa karamu nzuri sana, na hilo jaribio lilifanyika kwa kutunywesha sumu, lakini mimi nilikuwa nimekaa kama chumba chetu hiki, vitanda viwili, mama amekaa upande mmoja na mtoto mdogo kabisa, mimi nimekaa na wadogo zangu wengine wawili.
Yeah.
Pembeni yangu kuna ua. Kwa kila anavo ile glasi ya kwanza ndio ambayo ina sumu haswa. Mimi nikawa Nikachukua, nikasip, nilipomwona anahangaika na watoto, mi nikamwaga.
Mm.
Kwa sababu nataka kwenda kucheza mpira nje. Na ilikuwa miaka ya 70, dili kubwa sana, adha huko Yanga au Simba.
Kwa akili yako yote.
Yani wewe ni George Kulagwa au sio akina Kibadeni au akina nani. Namba yako lazima uishikilie.
Yeah.
Kwa hiyo in fact nilikuwa ni mtukutu, nilikuwa a good boy, but katika muda ule nilikuwa siko interested na yale mambo ya kupewa soda na biskuti. I was like, come
Unataka kuwahi nje ukacheza mpira.
Mm.
on
Yeah.
Yeah.
mama, wewe unajua kabisa kwamba mimi nafasi yangu ya namba 7 yangu na fulana yangu ya njano nimeshavaa, hii itakuwa
Yeah.
Mm.
serious. So ikaniokoa. To make the story short, ikaniokoa. Mapenzi yangu ya kimaisha ya utotoni yakaniokoa.
Ya mpira.
Mimi nikanywa kidogo sana. Ile sip niliyochukua ilitosha kunilaza koma miezi Muhimbili.
Mm.
So I survived. Kwa hiyo the story ilikuwa ni hapo nilisurvive. Katika wanne mimi nilibahatika kuendelea kuishi mpaka sasa. Kwa hiyo wadogo zangu ikafutika kabisa ile.
And how ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Mm.
7 8, 7 8 hivi.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Before I get back to Taji, Nadia, if there's one thing ambacho hata mimi kukua, kwa sababu mwenyewe pia nimebahatika nimekuwa na baba na mama nyumbani, katika vitu ambavyo tumekuwa wengi tukijisifia, na mimi kama sasa hivi ni mume pia na mke na nina watoto, katika vitu ambavyo tumesema ni kwamba tunajaribu sana kuficha watoto wasione kama kuna migogoro nyumbani,
Yeah.
Mm.
either kwa kuhisi kwamba maybe watoto hawastahili kujua kinachoendelea, au labda kwa kuhisi kwamba they cannot handle it, au maybe kwa kuona kwamba it's none of their business.
Mm.
What's your take kwenye huo mtazamo wengi sana wa watu tulivyo?
Yeah. Ukiangalia a lot of the research na pia literature nyingi inasema watoto, yani kama kuna yani mgogoro kati ya relationship ya mama na baba, ni vizuri watoto wasijue. Maybe until the point ambayo mnataka kuachana, hapo hamwezi mkaficha hiyo. Hapo ndo mnaita watoto, mnawaelezea kwamba we are no longer going to be together. Mnawaelezea in a way mtoto ataelewa, kwa sababu mkiinvolve watoto kwenye matatizo yenu ya ndoa haimsaidii mtoto in one way or the other, inaongeza tu conflict. Ni afu pia it's sometimes a way wazazi wanatumia as a way kupata leverage. So either anasema, "Oh, baba yako afanya hivi na hivi na hivi, be on my side," au mama yako akafanya hivi na hivi na hivi, ili watoto wawe upande wa baba, ili mzazi anapata nguvu, mzazi mmoja anapata nguvu in that fight. So inakuwa haimsaidii mtoto at all, inavuruga tu, because the child now, the whole world ya mtoto inakuwa flipped upside down, kwa sababu the most important thing kwa mtoto ni stability, na stability ana provide mama na baba, na relationship ya mama na baba ina provide hiyo stability. So walichokifanya wazazi wako was actually a good thing, kukeep conflict yao private mpaka to a point where they resolve it without watoto kujua, kwa sababu watoto, what input can you have other than wanakuletea distress? So now unapata stress mtoto kuanza kufikiria, je, wazazi wangu watakuwa pamoja au wataachana au kuna nini kinaendelea, vitu ambavyo haviko kwenye uwezo wako kuvisuluhisha, kuvibadilisha. So ni muhimu in any marriage, any conflict between wazazi vibaki between the adults until the point mmeamua kwamba okay, sisi ndoa yetu sasa tunaona bora tuivunje. Then msiwadanganye, mnaambia ukweli watoto, this is the decision we've made, haibadilishi kitu chochote, bado sisi ni wazazi wako. It's not because of the children. Yani inabidi muwaeleze kwamba it's not their fault, kwa sababu muda mwingine watoto wajiblame wenyewe, labda kwa sababu yetu sisi ndio nyinyi mnagombana. Yote haimsaidii. So ni muhimu, like when there's conflict, mna resolve in private if it's yeah.
Weka mbali na watoto tunasema. Yeah.
Yes.
So Taji, after that, then what happened? To you, to mom, na vile vile kwa baba na kwa nyie watatu wote mliobaki hai
Okay. Oh, actually hakuna aliyebaki hai. Kwa sisi watatu, yani kama baba, mama na mimi, si ndio?
kipindi kile. Yeah.
Nianze na mimi mwenyewe na nijibu moja kati ya vitu ambavyo mmevizungumza kwamba ile sumu na koma niliyopata ilinisababisha nipoteze kumbukumbu kabisa. Yani nilipozinduka nilikuwa na kumbukumbu chembe chembe ya kumbukumbu ya matukio machache sana.
Na ndio maana account zilivyoandikwa hazina ukina, zilitegemea watu wengine waelezee. Lakini mimi nadhani sioni transcript yangu ya kwamba Taji alisema hivi, mbali na kwamba na kumbukumbu ya mbali ya polisi, watu fulani, watu wazima kuja kunihoji kama mtoto mdogo, kupata pieces together za tukio lilikuwa namna gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipata bahati ya kupotea na kumbukumbu. In fact, kwa miaka kadhaa sikuwa na mawazo kwamba na wadogo zangu au nini.
Mm.
Ilitokea bahati mbaya tu kama miaka 7 baadaye, natembelea ndugu zangu Chang'ombe katika kucheza cheza kama watoto, nikawa tulikuwa tunatembelea Chang'ombe makaburini, nikamwambia hey, mbona hili kaburi liko la ajabu, mbona liko hivi?
Mm.
Kwenda kusoma nakuta majina ya Liundi. And then suddenly kitu kika, oh my God,
Ika trigger.
haya majina nayajua. And then ndo nikakimbia nyumbani kwa sababu wakati huo mama ameshatoka na nimemtembelea Keko, ilikuwa labda mwaka 81 hivi.
Mm.
Kwa hiyo anazungumzia 77 to maybe 81, 82 hivi, unaona miaka
Tuongea
Mm.
imepita.
4-5 years hapo kati.
Yes, about 4-5 years hivi nimetoka Ulaya, nimerudi nacheza cheza. And I'm like, Mom, hey, what's going on? Mbona naona nimekuta makaburi yana majina ya wadogo zangu.
Mm. Mm.
Tell me what's going on. Kwa sababu story ambayo mimi nilipewa ni wenzangu wamesafiri. Kwa hiyo kuna ile innocence ya utoto.
Ndiyo.
Alafu bahati ya udadisi ulipotea kwa sababu ya kumbukumbu.
Mm.
Na labda pia mzazi wangu mmoja ambaye alikuwa yuko huru kama ni ambaye ni baba, aliona hicho kitu na hakukuwa na mtu mwingine wa kukaa na mimi, na alikuwa akapata kazi nje Geneva. Kwa hiyo akanibeba. Kwa hiyo actually mimi nilitoka kutoka kwenye kunywa sumu
Omo.
Koma.
alafu kupanda ndege.
Mm.
Ulikunywa sumu, koma, Muhimbili and then airport.
That's what I know. Ndege. Yes.
Mm.
Oh wow.
Hapo katikati blank slate kabisa.
Yeah.
Na vijikumbukumbu fulani hivi. Yaani labda yule nurse alikuwa ananijali sana, namkumbuka. Mazoezi kidogo.
Bado yupo yeye.
Yeah, ile kumbukumbu bado ipo na nilikutana naye miaka labda 80 mwishoni, afu siku nikapotezana naye tena.
Yeah.
Mm.
Lakini kwangu mimi ilikuwa ni kama mama wa pili sasa, kwa sababu alinijali mno.
Mm.
Unaona? And then so kilichotokea ni mama yuko jela, kesi imeendeshwa, mimi sijui, si mambo ya kiutuzima siyajui.
Yeah.
And then mimi nikaondoka nikaenda nje kabisa ya nchi, ambapo ilikuwa ni kama vile kunifungulia dunia mpya na maisha mapya kabisa.
Mm.
Yaani nikaanza upya kabisa.
Oh wow. And yeah, clean slate kabisa.
Unaelewa upya. Clean slate kabisa.
Yeah.
Yaani sio Keko, sio mpira wa miguu, ni mpira wa ngozi na niko Ulaya and it's winter.
Yeah.
Yeah.
Sijawahi kuona theluji kwa kiwango hicho, unakaa ndani, you don't know what to do kabisa.
Mm.
Kwa hiyo mzee naye anaendelea na kazi zake za Umoja wa Mataifa, sometimes akiwakilisha nchi kisheria, na mama sijui mama yuko wapi, and I'm not thinking. Kwa hiyo ile akili ya mtoto kama nilivyoanza nayo ya kwamba na baba na mama
Mm. You go.
Unajua nina baba tu.
hayupo pale. Yeah, yule ndio mzazi wangu. But I'm not asking, simuulizii mama yangu.
Mm.
Although sasa hivi nikikumbuka yule mama mwingine alikuja kujiunga na sisi Ulaya. And kikumbukumbu, that was the first time nilikuwa kama na rejection fulani hivi ya
Mm.
we nani au vipi nijenge mahusiano naye, lakini alikuwa mcheshi sana, kwa hiyo nikampokea. Alafu tukasafiri pia na dada yangu mkubwa Rose, ambaye mahusiano yetu yalikuwa kama ya kaka na dada yoyote. Tumepishana labda miaka 2 hivi. Always tunasigana, nani ataangalia TV kwanza, remote imefichwa, nini na nini na nini, vitu kama
Mm.
Yeah.
hivyo. So I just picked up maisha mengine na familia nyingine kabisa kabisa, lakini Ulaya ilinisaidia kuwa nje. And then miaka ile pia labda niseme mzazi labda alikuwa na miaka kwenda 40 na hivi.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa kijana successful, mwenye uwezo mkubwa sana. Imagine miaka 70 Mtanzania anaondoka kwenda kufanya kazi Geneva.
Yeah.
Mm.
Geneva, Geneva.
Yeah.
Alikuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo alikuwa ni young and energetic and almost a playboy.
Yeah.
Unaelewa namaanisha nini? Na ameshaondoka Tanzania, so anasafiri, sometimes unarushwa kwenye gari, huo umeenda Ufaransa, umeenda Ujerumani, umeenda wapi,
Yeah.
Mm.
nchi zote zinazoizunguka Geneva, mara umeenda Italy, yeah, ana enjoy the cheese, ana enjoy the life, the wine, the nini.
Yeah.
We mtoto huu unapelekwa tu kwenye ma restaurant, unafundishwa kunywa wine.
You're just unakuwa fascinated.
So you're fascinated, but it's so fast.
Mm.
Unajua una baba yuko kasi ile mbaya, ameshanunua Peugeot yake 504 mpya, miaka hiyo ndio yenyewe,
Mm.
Yeah.
and you're just speeding with your father and you don't really get it mpaka baadaye those experiences become real kwako.
Yeah. Mm.
And then kuna kupanda ndege tena na unaambiwa utakwenda kumtembelea mama yako, and then ndio unaijua Muhimbili kwa mara ya pili, yuko psychiatric ward, na unamtembelea, unamkumbatia, then unamkumbuka, and she's crying, and eventually she gets over it baada ya muda mrefu sana, and kama mtoto mdogo inakuboa kwamba mama analia sana, and then you don't really speak anything because naye anakuona wewe bado mtoto, hakuambii lolote, she's just happy to be there.
Mm. Mm. Mm.
It's a visit, unaondoka, unapanda ndege, unaenda Zimbabwe. Zimbabwe, brand new world kabisa. Kwanza nchi mpya, miaka ya 80 mwanzoni, natengeneza marafiki wapya. Yani my story, mzee ni huyo globetrotter, anatembea dunia nzima.
Mm.
Mama ni yule hapa nchini Tanzania, kasamehewa. Hizi story nazipata baadaye. Analelewa na ndugu kidogo, alafu akarejeshwa katika ile ile nyumba ambayo ya mzee na yeye Keko. Mimi niko Zimbabwe, baba ananiacha huko, anaendelea na mihangaiko yake ya dunia. So that is the story ya kwamba mimi nililelewa na dunia na sikuwa tena na baba. Nilikuwa na baba upande huu, lakini sikuwa naye tena kama vile on Bennett kwamba nakumbuka labda niseme nikiwa shule ya msingi David Livingstone, nacheza mpira wa miguu kwa sababu nilikuwa napenda sana tangu Tanzania.
Mm.
Nilikuwa mchezaji mzuri, nilikuwa na bahati ya kufunga hata kama kwa kisigino au mpira umenipiga tu kichwa au umenipiga bega, lakini somehow unafunga
Kama Filippo Inzaghi vile. By any means necessary.
by any means necessary. So namwambia, namgongea, baba alikuwa mkali, namgongea, naambia mzee, leo nimefunga magoli mawili. Akiniangalia haoni kabisa the possibility kwamba mi naweza nikafanya hivyo.
Funga magoli mawili.
Naambia njoo niangalie kwenye mechi hii, au kuna school day, kuna athletics, mi nafanya vizuri nini, lakini mzee was just too busy na mambo mengine.
Mm.
Maybe that's another point ya utoto wangu mimi ambao nikaamua sasa uwe lonely, na escape yangu ikawa radio, kwa sababu alininyima enzi zile, ilikuwa lazima uwe na BMX bike, ndio zilikuwa zimetoka
Mm.
Yeah.
Mm.
miaka ya 80, movies zimetoka, Gotcha, BMX, sijui nini na nini, unajua eh?
Yeah.
TV pia vile vile, niko Zimbabwe, very advanced, nikanyimwa. And the only thing that was there was a radio cassette ambayo nikajifunza kuitumia wakati yeye hayupo, nikaanza kusikiliza radio. So my life became very lonely na nikajidistance na mzee wangu ambaye nilikuwa namuona mkali mno for no reason, unaona.
Mm.
Na radio became my savior because huko kwenye radio nikaanza kusikia sauti ambazo nazifurahia. Nikaanza, mzee alikuwa anapenda mziki, bahati nzuri pia. So katika safari zetu hizo za nchi hadi nchi, unaweza kuta hamna conversation, but Bob Marley is playing full CD, full album, mara ameweka sijui kitu gani.
Mm.
So wewe mtoto katika safari, all you're grabbing is the music, unaona, na lugha unaanza kuielewa na
Mm.
Yeah.
Kifaransa kidogo unaanza kukielewa. So that's stuck in my head and became part of my big part of my life for many years.
As ukiwa mtu mzima sasa hivi, ukirudi nyuma na yani now looking at on the real view, kwa kuangalia kwamba maisha yako tulipopitia na nini na nini, do you have any regret?
I can't, kwa sababu none of that was something I was controlling.
Mm.
Unaona, eh? I wasn't controlling it. Sikuwa na control kwamba the only thing mi nilicontrol ni ombi la kurudi nyumbani Tanzania, kwa sababu finally nilianza kuwa sociable enough kuweza kuelewa Wazimbabwe wanaanza kuwa unkind.
Mm.
Unajua xenophobia,
Yeah.
Yes.
eh? You can't really explain it until mtu anaanza kuambia ondoka nchini kwetu. Yani ni kijana mwenzako, tuondokeni kwetu bwana, kwa sababu anaona you have all the advantages, unaishi eneo zuri, unaona mna gari, unaletwa shuleni, una nguo nzuri.
Mm.
Wenzenu they are beginning to struggle to build nchi yao.
Mm.
Mpaka mdogo kabisa na kijana mwenzake anakuambia, "Bwana, ondokeni." So I didn't like that. I felt that was very hostile na naiona kila sehemu.
Ndiyo.
Kwa hiyo the first realization was, I need to go back home, ambapo kulikuwa ni ugenini kabisa.
Mm.
77, 78 mpaka nazungumzia 80, 84, 85, that's many years za makuzi mpaka naanza kuwa almost a teenager. Nikaamua kurudi nyumbani. I don't know what it is, lakini ugumu wa kuishi na vijana ambao wana shida au hawaamini kwamba wana kila kitu wanachostahili, nikaamua kurudi nyumbani.
Mm.
Completely new start tena. So those are three new starts.
Mm.
Wow.
Yeah, kabisa.
How experience yako, how has it shaped you now
Oh man,
as a man?
unajua, nielezee hivi, mi napenda sana kusoma historia na haswa historia za viongozi wa Tanzania.
Mm.
Naona wazee wetu sasa hivi wa miaka 1920, 38, nazungumzia mpaka viongozi kama Mheshimiwa Mkapa, ukiangalia miaka waliozaliwa, walikuwa wamezaliwa ile 19 zile proper
Mm.
Mm.
10, 20, 30.
30.
Da, wale wazee bwana, ukisoma historia, ukisoma kwamba eti alikwenda University College fulani Wisconsin, Marekani, back in the 60s. Labda Mheshimiwa Mengi marehemu alikwenda Uingereza akasomea economics, London School of whatever, in the 60s,
Mm. Yeah.
Mm.
50s. Oh my gosh, it blows my mind, kwa sababu mimi nili experience Ulaya miaka ya 80
Yeah.
Mm.
and it was a recovering Ulaya. Yani ilikuwa ni Ulaya ambayo inajitambua upya na inakwenda kasi kuwa na civilization kubwa.
Mm.
So imagine nilipelekwa kwenye dunia inapoanza kujiweka sawa, na kama mtu anafahamu historia vizuri, the 80s were really bad dunia nzima kiuchumi, miaka ya 80 it was really bad, kwa sababu the 50s, 60s tunaweza kuita psychedelic, yani wazungu walitaka tu mambo yawe mazuri, yawe yana rangi nyingi, tuwe free, kuondokana na miaka ya 40 ya vita
Mm. Yeah.
Yeah, vita, yeah.
Mm.
na miaka 50 ya vita. So they wanted a psychedelic 50s and 60s, and then mi nikaja nikarithi kama mtoto wa Kiafrika an emerging world miaka ya 80, na nimeiona, nimei experience.
Mm.
Alafu nikaenda kwenye nchi ya Afrika ambayo ilikuwa imetoka kwenye ukoloni na mazingira ya kikoloni bora kabisa, first world Africa.
Yeah, Zim.
Kwa transplant yangu ilikuwa ni nzuri sana, unanielewa?
Mm.
Mm.
And then hey, nikaja kwenye struggling Tanzania in the 80s, enzi za oh my God, no toilet paper, just that. You understand nasema nini, eh?
Yeah.
So nakumbuka wakati wa crisis ya corona, nje walikuwa wanatafuta
Yeah. Wanagombania toilet paper supermarket, yeah.
mimi sasa nikarudi kwenye nchi haina, and I clearly remember asking my mom, "Nyerere anatumia nini?"
Kama toilet paper hakuna, Nyerere anatumia nini?
Achana na unga na nini, lakini we need to read history na kuelewa kwamba kweli the 80s ya Tanzania, Mheshimiwa Alhaj Mwinyi had the hardest time kutuondoa kwenye ujamaa na kutupeleka kwenye liberal economy, kwa sababu that also shaped dynamics za maisha yetu na mengi ambayo unayasoma, Nadia, kwamba makeup ya society inategemeana sana na uchumi, inategemeana na mazingira, inategemeana na nani yuko kwenye madaraka na wewe uko wapi na wewe ni nani na umezaliwa wapi, unaona, eh?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukiangalia Tanzania wakati ule, mi nimerudi already sort of matured and mwenye uwezo mpana wa kusoma na kuelewa. I was at a major advantage tangu nimeingia Ilboru Secondary School. Yaani niliwakuta wenzangu wote ni neno ambalo halikuwa tamu zuri kutumika, lakini niliwakuta wengi wa Kush. Unaelewa tukizungumza hilo neno?
Naelewa. So, Wakush.
Watu wa Kush, yani ni wa backwards.
Yeah.
Mm.
Unaelewa, eh? And mannerism zangu, nywele zangu, mavazi yangu, attitude zangu za kidunia hazikwenda vizuri sana na ile shule ambayo ilikuwa the best in Tanzania, lakini ghafla tukaanza miaka ile ya 80 mwishoni, I don't know nini kilitokea, lakini wazazi wengi waliokuwa na watoto nje, wakina Shelukindo, wakina nani, wote tukajikuta
Nimerudi.
Naanza kurudishwa nyumbani.
tunarudi tupo nyumbani, tukasomeshwa nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo tukafika kwenye the best school in Tanzania, mbali na Umbwe na nyingine, lakini koo fulani hivi ya vijana wa kisasa mno, tukajikuta tuko pamoja. Hiyo pia ikanisaidia kwa sababu nikawa na watu wa kurelate nao.
Mm.
Culture ile ikanishape tena kuweza kuappreciate third world na mazingira yangu na kuwa disciplined na haswa kucommunicate, kuzungumza Kiswahili kwa sababu nilianza kukipoteza. Unaona, kwa hiyo the shaping of me was massive, lakini it was mostly self driven, kwamba naona lazima nizoee haya mazingira nimeyataka mi mwenyewe, alafu kuna ile amani na uhuru ambao upo Tanzania ambao ni
Mm.
Thank you.
magic.
Ulishinda kupata ulipokuwa.
Mm.
It's magic. I couldn't get it anywhere else. Na it was, naomba nitumie hili neno, it was virginal kwangu. Yani nchi ilikuwa bikra kwangu. I felt I could be anything. I was very good at basketball.
Mm.
I could swim. I could do so many things ambazo nchi inataka sasa ianze kwenda kumpa kijana na nikaanza kucheza na pazi na vijana na nini na andaa mi mwenyewe.
Kutengeneza, yeah.
So I controlled my environment kutokana na mazingira yangu ya nyuma.
Oh, wow.
Mm.
I was at a super advantage and I was still kind of lonely.
Yeah.
Mm.
Like kwa sababu ya Ulaya mi nilikuwa simuoni mzee. Nimejilea mi mwenyewe.
Yeah. Have you ever tried to unpack your upbringing? Like, have you ever thought kwamba kukaa na kuanza kurudi nyuma na kuangalia malezi yako jinsi ulivyolelewa na ku, I don't know, have you ever tried to do that, to unpack?
For who?
For you?
For unpack myself?
Maybe? Yeah.
Labda nipate tafsiri nzuri ya unpack. I mean, what would you want me to do? Like a podcast?
No, no, no.
That would be unpacking and saying this is
No, no, no. But
Like
me, but
no, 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 no.
reflection.
No, yes, like
a reflection.
Yeah.
reflection, yeah.
But looking at it, what mirror or what
Thank you, Nadia.
Mm.
platform ambayo nitakuwa naiangalia, hivi ndivyo ambavyo nai unpack.
Mm.
Constantly in my mind the memories are there.
Mm.
Unaona? Na I continue to shape my life according to nimezungumzia wazee wa miaka ya 80 na ngapi bado wanatuongoza mpaka leo, walikuwa na degree mwaka 70 ndio yuko chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Mm.
Let me tell you the truth, eh? The world changes, lakini there is nothing like the original knowledge ya wakati ule. It still sustains even the books you read leo, unless wewe uta pen new books according to new environment.
Mm.
Lakini so many things change, lakini knowledge permeates, inaendelea kuwepo na inaweza kuwa relevant.
Mm.
Unaweza kupitwa na wakati, ni kweli, na inabidi uachie wakati kwa watu wengine. Lakini nikisema ni unpack, I do it labda binafsi mwenyewe, na nimekuwa naifanya labda kwenye hata, ndio maana nikaacha media at a certain point in time.
Mm.
I did it well, nikasema now naona kama vile kuna new people coming in, nikaacha.
Mm.
I went into MCing at the highest level ever you can get into Tanzania, corporate and presidential.
Sure thing, sure thing.
And then now I'm beginning to see I'm influencing so many people to get in.
Mm.
I need to reshape my life. And I'm only 50.
Mm.
So we're talking about 77 to now, 50 years have passed. And imagine I need to shift. I need to do a shift. So I do the unpacking a lot, in the sense kwamba where am I going to be when I'm 60, if I'm granted 60 by God?
Mm.
Yeah.
It's kind of scary because, oh my God, the world is fast.
Yeah.
Yeah, the world is moving really fast.
Yeah, there was time waits for no
Nasema time waits for no man.
Mm.
man, man. Man, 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 no way. So I'm not sure kama nimekujibu vizuri, lakini it's an unpacking, subconscious unpacking.
Mm.
Nadia, from a mental health point of view, is there a need for unpacking vitu ambavyo mtu umepitia? Let's say if vitu ambavyo ni traumas au experience ambazo ni tofauti sana na watu wengine, is there a need for that?
Mm. There is
And unpacking tunaongea katika, like you say, reflection na kuangalia how to best move forward
reflecting. Mm. Yeah. There's a huge need. Ni muhimu sana kwa sababu if let's say you didn't consciously look, reflect, uka unpack, ukaangalia, this is consciously.
consciously.
Yeah. I don't think you can unpack unconsciously. It will be very difficult and it will be very difficult for you.
Right.
But when we unpack, when we reflect, we get to learn and we get to make a decision.
Right.
After this era of my life, where do I want to move to, or what has this era of my life taught me?
Right.
Or what are the experiences nilizopitia na zimeni impact vipi?
So the most important part ya kuunpack na kureflect ni hiyo kwamba any trauma zilizopitia hazitoendelea kukuinfluence unconsciously. They can influence you consciously. Yeah. Zinaweza ikakwambia, okay, mimi I feel I have a need to explore different things because of the experience that I've had. Lakini if you don't consciously do that, hujakaa, huja reflect, hujaangalia nimepitia hivi, this is how imeni influence emotionally, imeni impact hivi psychologically, this is what I feel, what I've experienced, this is, you know, haya ndo mawazo yangu kuhusu experience yangu.
Okay.
Itaendelea kukuinfluence unconsciously, ita influence tabia zako, ita influence your choices. So unpacking ni muhimu kwa sababu inakupa wewe kipaumbele sasa kuchagua nataka kufanya nini na maisha yangu.
Okay. Nadia, now you've explained something to me ambacho naweza nikake unpack na labda niwasaidie kwa sababu I know my story mi mwenyewe, si ndio?
Yeah.
Yeah.
From what you've said, you're very brilliant, very well said, not just spoken. Two key things you said, socially, emotionally. So what trauma iliyoanza pale, emotionally mimi imeni impact vipi na socially imeni impact vipi?
Yes, sir.
Kwanza nilijikuta niko, tuanze na social. I was very lonely, very alone. Unaona eh? And I was not getting what I should be getting as a kid, like presents, toy ya nini, vitu kama hivyo, kwa sababu ya very dynamic father ambaye aliacha kuwa, alikuwa, niliondoka na mwanaume sio baba tena.
Yeah.
Unaelewa namaanisha nini eh? So he also wanted to see the world, experience other women, he drink his wine sana, bia yake enjoy, and that is the makeup ya wanaume wengi baada ya kushindwa ndoa au baada ya kushindwa relationship au not being very good at relationships. Maybe babangu hakuwa tayari kwa ndoa. I'm really not sure. He was probably going for a beautiful woman rather than a beautiful married life.
Yeah.
Unaelewa namaanisha nini? So I found myself ostracized by my own father in the sense kwamba huyu kijana ata manage, anaweza kuondoka mwezi mzima akaniachia franc kadhaa, dola kadhaa, mi mwenyewe najimanage. Kijamii nikajikuta niko dependent zaidi kwenye vitabu, kwenye TV, kwenye vitu ambavyo ni vinanifundisha, vinanielekeza katika dunia, lakini sio kwa sababu kuna mtu mzima, uncle, babu, jamaa, ndugu.
Anakuka.
Kwa hiyo huwezi kuamini, mpaka leo sina sense ya ndugu. Hata ndugu wakinisikiliza watasema Taji is very offish. He doesn't want to get involved. Mimi nikisikia msiba najikunyata. I'm like, he died. Umenielewa eh? Fulani died. Hiyo ni shughuli ya familia yao. And it gives me problems hapa Tanzania kwa sababu misiba ni such a big deal.
Yeah.
Unaelewa eh? So I'm gonna admit, mimi nikisikia msiba, unaona nisipotokea ni kwa sababu I don't know how to react.
Yeah.
I feel maybe I could send you a note, nikakupigia simu, nikakupa pole. Hiyo ni shughuli yenu. Unaelewa?
Yeah.
Inapokuja kwenye familia, everybody is mobilizing, everything stops, pesa na nini na nini. I'm like, yo, too much of a big deal. Na mama alipofariki ndio watu waliponigundua kwamba mimi niko hivyo. I was like, mama kafariki. Yeah, her time is up. Unajua? And hakuna matanga. Mi nataka kumzika mama, nendeni nyumbani. It's done. My mom is gone. And ndugu, yeah, and I was like, yeah, and mama amefariki Arusha kwenye matibabu.
That didn't sit well with a lot of people.
I'm like, nauleta mwili. Naomba muandae kaburi. Tukifika tunamzika. It's like, no, ngoja watu waje, nini nini nini. And I was like, okay, poa. One day. No more. Yani there's nothing we can do with her zaidi. Tumzike mama. Na tulipomzika nikatangaza, asanteni sana, nashukuru kwa waliofika.
Yeah.
Everybody go home. Mambo ya matanga, baadaye siku ya 40, sijui nini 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 nini. Dini pia vile vile, shifting around so much, mimi sikuweza kuingia kwenye kanisa lolote. Just a little bit in Zimbabwe, Methodist Church. Na Methodists wako very open na maisha, yani hawana principles. You have breakfast mkifika, mnapewa somo. Mimi naweza nikachaguliwa leo ndio niendeshe pale madhabahu. So the Catholic, the Muslim, the Anglican, Protestants waliojitokeza baadaye, na nilikuja nikakuta Tanzania movement kubwa ya wokovu. I distanced myself from it because it is too complicated.
It's too involving.
Mm.
Inataka pesa yako sana, inataka muda wako sana.
No.
Da, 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 mimi haya mambo ni yani unikuti huko.
Mm.
I have my own life, I take care of my own little world. Kwa hiyo hapo nime unpack the influences za kuishi Ulaya, kuishi maeneo mengine na kumove around.
Yeah.
Na socially mimi niko very offish na mambo yangu. I can, nikimaliza hapa kwa mfano, I just want to go sit at a swimming pool and I'm happy.
Mm. Yeah.
Nitadumbukia mara kadhaa mpaka jioni, nimemaliza. I'm not gonna go to the bar. I'm not gonna sit down and kuanza kudiscuss siasa, kubishana kuhusu mpira wa miguu nini na nini na nini. I enjoy my time, my phone, my books, my Quora.
Mm.
Nitasoma kuhusu philosophy, nitasoma kuhusu counseling nini, I'll study your stuff completely kwa fervor yote.
Yeah. Mm.
But kutembelewa na wageni, man, make an appointment. Na niambie wewe ndugu unataka kuja kuzungumza nini? I don't have time kwa bla bla bla, oh, sijui rais imekuwa hivi, maisha magumu.
Mm. Mm.
Yes, go home. Nenda kadeal na mambo yako. I'm dealing with mine. So mimi ni mtu ambaye ni mgumu kunifikia kama haunielewi.
Yeah.
I'm not gonna give you my time.
And I think then you must be having a problem with a lot of Tanzanians.
Yes, kwa sababu kwa mfano kazini nakumbuka, and that's why nikaenda kwenye private sector.
Kwa that case.
Mtu anakuja ofisini kwako, ameingia ofisini kwako, amekaa, amerelax, kaweka miguu juu, anaanza kutengeneza chai, mnaanza kupiga story.
Hana issue kwamba kuja tu kupiga story.
I'm like, vipi unaishi? No, no, no. Anaanza na, mbona utembelee ofisi za watu wengine? I'm like, hamna kazi, hamna shughuli ya kufanya. Mi niko ofisini nafanya mambo yangu, hata kama nacheza karata, lakini niko ofisini kwangu. Kwa nini unanitembea wewe, hauna shughuli za kufanya?
Eh.
Tuache hizi social life. Ndio maana tunakuwa na jamii ambayo ina mambo ya uchawi na mambo ya masimango, mambo ya umbea umbea.
Mm.
Kaa ofisini, fanya mambo yako, ondoka. Unaweza ku maximize muda wako ndani ya 2 hours za kufika ofisini. Na mimi am spend ile fika saa 2. I'm like, acha nifike saa 4 kwa sababu niko fresh.
Mm.
Nimelala vizuri, nimeamka vizuri, nimesoma asubuhi, nifike ofisini
I get the job done.
Mm.
3 hours, saa 7 mchana mi niko free. And then kama kuna watu wa intern na nini, then naweza nikawafundisha. Don't force me kutoka saa 11. So either I can chagua kuja saa 7 mchana nikatoka saa 6. Yani we are so rigid in the way we think, na nje they are not like that. Kwa zile athari mi bado nazo. Na hapa nyumbani hatutaki kubadilika. Tunakamiana, tunatukanana barabarani kwenye traffic jam because everybody is cramming kwenda sehemu moja ambapo then anakwenda kula chapati, anakwenda kusoma gazeti, then hafanyi kitu, then anaanza wizi, then anaanza umbea, then mimi na wewe Michael tunafanya ofisi moja tunachukiana.
Mm. Mm. Yeah.
What the what? And then msiba unafiwa, and then nakuja na kuchangia.
Yeah.
Oh my gosh.
Wakati we both know how we feel about each other.
Yes. Upande mwingine ni harusi. Mimi nafanya UMC but as a business. Lakini the business ya wao wataishi vipi, inamaanisha nini kwao, na waachia wao. I do it well as an event, lakini ile michango na nini, I feel like we are a bit misguided kijamii kwamba 20 million, 30 million inakuwa spoiled in a single day. Lakini pia kwenye mahusiano, ukikaa nje, nilijifunza kudate Kimarekani kwa sababu nilisoma International School of Geneva, it was mostly Americans.
Mm.
Kwa hiyo nili learn to prom na kudate Kimarekani. Niliporudi nyumbani nikakuta nobody is thinking of having like Nadia my sweetheart.
Mm.
Nataka kuwa na wewe tu. Mimi nikakuta wenzangu wana
Kuna Nadia, Amina, Rebecca.
yani mtaani lazima uonyeshe udume wako.
Oh Lord. Mm.
Nadia, Amina, Rebecca, Janet.
That was so hard for me.
Wow. Yeah.
Mpaka leo it is really really hard ku find a partner au to be in any way, kwa sababu sina urafiki na wewe ambao urafiki ni muhimu sana, and then companionship, and then labda cohabiting, kukaa pamoja, and then kuamua kufanya kitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo hata kwa upande wa kimahusiano, emotional now, nimejikuta niko incompatible na mazingira yetu na matakwa ya maisha yetu, akili zangu na nilivyo na kukutana na mtu ambaye anaendana na mimi, I found it extremely difficult kwa sababu kwanza na personal space kubwa sana ambayo iko kichwani mwangu tu peke yake.
Mm.
Naweza nikakaa sehemu moja nikaridhika, naweza nikaangalia TV cast, CNN, nikaridhika na habari, yani kuzimeza zile habari.
Nikawa excited na vitu vinavyoendelea huku na kule na kule, and then wewe usiwe sehemu yangu kubwa sana ya burudani yangu au ya ushawishi wa kitu chochote kile.
Mm.
So these are some of the effects za kukaa nje na nazi unpack.
Yeah.
Yeah.
And I have not been very successful with love.
Mm.
Yani nimeshindwa kuidefine kwa haya kote nilipokwenda na hadi hivi leo I really don't want to love. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo nataka nikitupe tupilie mbali huko, and I just want to build my cabin somewhere, just go there and do my fishing or have my wifi, and I want to end my life alone.
Mm.
Rather alone. Unfortunately the kids have come along, lakini ningefurahi kama ninge just have my peace.
Do you just say unfortunately the kids have come along?
Yeah, unfortunately it's not a bad thing, by the way, eh? It's not a bad thing.
Kwa Kiswahili tunasema kwa bahati mbaya.
Kwa bahati mbaya, lakini watu wengi wanasema kwa bahati mbaya, kwa bahati mbaya.
Yeah.
Unajua unaweza kuwa na mawazo fulani au kama unavyosema unconsciously it leads you somewhere.
Mm.
Yeah.
Mm.
If you're not unpacking, umesema, it leads you in a certain way.
Mm.
And then hapa katikati kwa kuchanganyikiwa kuna mambo mengi yanajitokeza. So maybe 3, 4, 5 kids later, not the same mother.
Ndiyo.
Though that's all a mix of all these boiling emotions and crazy not
Yeah.
Mm.
understanding what you're really doing katika environment yako. And then suddenly una kitu kimoja ambacho now I can say fortunate kinani balance, because now I see my image kwa watoto wangu.
Mm.
Yeah, and how was the relationship between you and the kids?
Mm.
It's super. It's a super relationship kwa sababu mi sikuchapwa, mi nilikuwa ni free flowing. So I'm looking for the same qualities kwa watoto wangu, ile free flow. Una mawazo gani? Unaniambia nini?
Mm.
And I never discipline kwa force. And sioni kosa. Kwa hiyo mtoto wangu anakuwa kwa kujua kwamba my dad's cool, my dad's okay, because I didn't get that. I have three girls, I have four girls, two boys.
Hey, you're lucky, man. Girls are blessing. No, girls are, I have two girls.
I'm also lucky, really, but I'm also lucky that they are not.
The girls are a blessing. Yeah. I feel like nothing against the boys. I don't want people to come at the podcast like, you guys against us having boys.
All kids are blessings, Michael.
Oh, they'll be listening and they're like, "Baba bwana."
Nothing against the boys. I just love girls.
Yeah, well, I love the boys kwa sababu pia emotionally, let me also unpack that. It's kwamba
Yeah.
Mm.
waliofariki ilikuwa ni
Your siblings now.
yes, dada ambaye sasa labda angekuwa in her 40s na mwingine angekuwa maybe in late 40s, early 40s, and then mdogo ambaye sasa labda angekuwa 30s, mvulana.
Yeah.
Mm.
So I never had core family ya kumwita huyu mdogo wangu, although nimekuwa na wadogo zangu wawili ambao wote they are from different mothers.
Mm. Yeah.
It's not a strange thing na mimi na watoto from different women, because nimekuja kujifunza kwamba blood does not dictate love. Anybody can be yours.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo wadogo zangu mimi Lulu na Beauty, they're from different mothers, mmoja from Zimbabwe, mmoja kutoka hapa Tanzania. In fact ni mtoto wa yule mama aliyemzaa Rose marehemu.
Yeah.
Mm.
They are like everything to me, and they are not damu moja ya mama mmoja. I'm talking a lot of things. I hope people can pick up the different things that I'm trying to say.
Mm.
Is that yes, the unpacking, there is a lot ambayo imenitokea katika maamuzi ya miaka 30 kutokana na just one incident.
Mm.
Yeah.
I sometimes ask myself, je, isingetokea, where would we be now?
Mm.
Again, it comes back to what you said earlier. You had no control.
Absolutely. It would have been, if dad was stable na nini, we were looking at probably prime ministerial level or siasa.
Probably usingeingia kwenye radio.
I would have never done radio.
Mm.
So you ask me, do I regret? No way, I can't regret. This has been an amazing life.
Mm.
And at 50, I feel like it's just beginning to actually even start at this particular time, kwa sababu niko katika hatua najielewa sana.
Mm. Mm.
Yeah.
And then I'm ready to transform.
Yeah.
And the only limitation could be time na nguvu na afya.
Yeah.
So those are the challenges za dunia leo.
We did an episode on parenting and fatherhood.
Yeah.
So kulikuwa na yeah, we shall.
Call me again for that one.
So katika issue ambayo Nadia ambaye alielezea na anaweza akaeleza vizuri
Mm.
Yeah.
sana ni kwamba a lot of us, kwa mfano kama mimi nilivyolelewa, I know what I liked from my dad and what I didn't like.
Right.
Yeah.
Yeah.
So najaribu kuchukua vile ambavyo nilivyovipenda kutoka kwa mzee wangu na kujaribu kuviapply kwangu kwenye kulea watoto wangu, na vile ambavyo maybe nilikuwa naona sio vizuri sana najaribu kuvia, because well, nobody's perfect,
Yeah. Right. Right.
Mm.
nobody's perfect. Sasa na kinachotokea, Nadia alichokielezea kwamba most of the time we know what we do not want, especially as parents. Tunajua hatutaki kuwa nani, lakini hatujui tunataka kuwa nani.
Right.
So we know exactly what we don't want, but challenge is, what do we want?
Right.
Especially when it comes to parenting. So this is now this brings me back to my question with experience yako as a son and now as a father now, especially umesema relationship yako na watoto ilivyo nzuri, do you feel like somehow you're overcompensating pia on the thing that you missed out as a kid,
Right. Yeah, you do that kabisa yani kwa sababu
consciously or subconsciously for you?
Mm.
both. Kwa maana ya kwamba unakumbuka nilisema kwamba ndani ya nyumba ya mimi na baba nilikuwa nanyimwa BMX, nanyimwa hiki na hiki.
Mm.
You cannot allow that. That is wrong.
Mm.
Wape watoto wako the favors that Mungu amekubariki navyo sasa hivi.
You can afford it. Yeah.
Make sure they're given responsibly.
Mm.
Hata kama unamnunulia mtoto wako gari la ku move around au la remote control kwa bei yoyote ile, kwa Mtanzania anayesikiliza, kwa bei yoyote iwe ni shilingi 2,000 umenunua tu barabarani au umekwenda supermarket ukalinunua kwa 20,000, mpe mtoto wako gari hilo aliendeshe, alizungushe pale nini, because that hiyo ndio inayomjenga yeye kuwa na ideas fulani hivi.
Mm. Mm.
Wape childhood yao, give them their childhood.
Mm.
The daughter, she wants glitter, anataka crayons, anataka nini. Mwingine mdogo kabisa anataka vijidolidoli, vitu vinavyong'aang'aa, vimpira mpira. Kwa hiyo watoto bwana,
If you can afford
if you can afford it.
what
Mm.
No. It's not if you can afford it. Make sure you can afford it. That is what your role is. That's what your purpose is. Make sure you can afford it.
as a father.
Yeah, there's no way unaweza kuwa baba mwanaume, man, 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 if you're not being a man about it.
Mm.
Unanielewa, eh? Kama huwezi kumpa mke wako, make sure the kids are getting. And it's not chakula peke yake. That's where we get it wrong.
Yeah.
Wamekula. No, the kids need to swim. The kids need socializing.
Yeah.
Unaona? Mimi wale wavulana wawili walikuwa hawajawahi kukutana. So mmoja nao yuko 3.5, mwingine yuko 6. You know what I saw? Kwa sababu nilikuwa namwambia kuna mdogo wako, akamkumbatia. "Hi, I'm your brother." And then katika michezo michezo na watoto wengine, yule mdogo akawa anacheza mchezo wa kusukuma gari hivi. Kukawa na mtoto mmoja anampush push sana. Yule mkubwa akaenda akawa anamlinda, anawa separate na anamsimamia.
Ndugu yake.
Yeye achezi, anamwangalia mdogo wake anacheza.
Mm.
I was like, "Whoa, there goes blood."
Mm.
He's protecting him and he's haendi yeye kwenye slides wala nini. He's taking on the role of being a brother.
Mm.
And sometimes kids need that. They need ile gelling together as a family, as kids, and to understand kwamba mi na role kama dada mkubwa. Mafarakano yapo ya vitu vidogo vidogo, lakini I loved seeing that.
Mm.
Na nikaenda nikachuchumaa, nikampongeza, nikamwambia, "You are really impressing me. You're protecting your young brother." Nikamwambia, "That is a commendable thing." Nikam fist bump. I don't know how much he understood, but for me that was credit.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Lazima umwambie mtoto wako anafanya kitu gani vizuri, kama anaogelea.
Mm. Exactly.
Sawa. I swim a lot and I saw a parent kamleta mtoto kuja kujifunza kuogelea. So the kid is playing, anamfurahia mwalimu, anacheka, and yule baba anasema, "No laughing, you've got to be this." The father is an idea for Olympics, but the kid
Mm.
Michael Phelps. Baba anafikiria Michael Phelps.
Michael Phelps.
Gold medals.
Unajua, eh? So unaona hizo expectations za mzazi ana nini.
Yeah.
Kwa hiyo mi nikawa naangalia kwa pembeni and I was like, I would have approached it very differently because I taught my daughter to swim and she's a really good swimmer. She's not paying attention all the time. She wants her own style and sometimes anachukua vitu vya mwalimu pia.
Yeah.
So you don't impose.
Mm.
So nikaona, okay, huyu ngoja nimfundishe safety, swimming kwa tahadhari, kwamba if you're really in trouble, if you get a cramp, nina nina nini.
Mm.
Nikamfundisha kuelea na vitu vingine on her back. So namuona akiogelea muda mrefu, akichoka, she just flips on her back. Nasema, "Okay, that was my lesson."
Yeah.
But other things walimu wanaendelea kufanya. So baba una role yako, a man una role yako with your daughter or your son.
So these are the things that shape you as a guy and you need to be conscious of them.
Yeah.
Yeah.
Na wanaume wa Tanzania wengi hawajisomei kuhusu cognitive understanding za watoto.
Mm.
Nikisema hata hivyo watu wengi watapotea, lakini mtoto wa miaka 7 kuna viwango fulani anavielewa, na mimi ndio maana matatizo ya wakati ule hata ningeibuka siku ya pili nisingeelewa mfarakano wa baba.
Okay. Yeah. Mm.
You said kwamba unawakalisha watoto, unawaeleza kuhusu separation or divorce. It's a concept ambayo it's too high for them and eventually watawasumbua kwa sababu they're like, ah, mimi nataka kwenda kwa mama, mimi nataka kwenda kwa baba.
Yeah. Yeah. Mm.
And anaweza kuta baba ana mazingira kwamba ana matoys, ana kila kitu, yuko so free, mama yuko very restrictive, lazima msome, fungeni
Yeah.
Mm.
vitabu, laleni sasa hivi.
Mwisho mama anakuwa mbaya, baba anakuwa mzuri.
So mtoto ana so many confusing things na adults around them, because sisi tuna expectations zetu, tuna guidance yetu, na sometimes forceful guidance kwa watoto.
Yeah.
And then you know what? I missed all of that. Me, I didn't get all of that. All I got was naondoka, sitakuwepo kwa muda fulani, hii hela tumia vizuri.
Mm.
Boom. No instructions. Napika nini? Ndio najifunza kukaanga sausages, najifunza kuchemsha sausages, naanza kusoma vitabu, najifunza kupika wali.
Mm.
Da, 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 da. You understand what I mean?
Yeah.
So all I got was a cold shoulder ya mzee. But strangely enough, later when I'm like 35 and so forth, mi ndio nikaanza kuwalea when they were getting into their 60s, into their 70s. Yani practically kabisa, yani retired mzee, mi ndio namlea.
Mm.
Have you ever had chance ya kuongea na mzee kuhusiana how you were brought up? Like, have you ever had sit down na kumwambia mzee?
Yeah, because the sad thing kuhusu age and when you're not needed anymore in the system is savior yako itakuwa ni ile hobby ambayo you truly care about it.
Mm.
Kwa kama ni kusoma, wazee wengi utakuta wamekaa na kitabu wanasoma, because hata wakitoka kwenye dunia sasa hivi there's nothing there for them. Mzee wangu mimi alikuwa anapenda sana mpira, strangely enough. I tried to interest him in the music, to play for him the songs he used to play, Mbilia Bel na nini, ambapo naambia baba, mimi niliingia radio kwa sababu you were playing this and I was hearing it. Says, I don't remember these songs.
Mm.
Naambia baba, ukumbuki maneno? No. But this woman Mbilia Bel is interesting. I like the way. I'm like, Dad, we traveled to Germany hours. You were listening to Mbilia Bel.
Mm.
But for him, maybe alikuwa na mawazo mengine kabisa. Lakini mpira, DStv, it had to be on. Anaangalia. The way he loves his Manchester United, Liverpool na nini. So I sat down with him and I was trying to talk to him, lakini nikagundua kwamba pia rush ya maisha na majukumu na level aliyokuwa, it was everything in his life. And he was never able to properly step away from all of that. Akiona mchakato wa siasa unaendelea, labda sijui bunge maalum na nini, he feels like he wants to be part of it.
Mm.
Kwa sababu unakumbuka ile akili ya degrees za miaka ya 70, mabadiliko ya katiba na nini.
Mm.
Yes.
Mzee wangu mimi ndo alikuwa mzee wa katiba, katiba za nchi, katiba za Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
He was the madman writing those.
Yeah.
So anapoona michakato inaendelea and he's almost going into his 70s or 80s, he feels I need to be part of that.
Mm.
Ngoja nimpigie mtu fulani simu, ngoja nichukue rasimu. Bado anaifanyia kazi chumbani, anaiandika. So he's still preoccupied with the knowledge ambayo ni the greatest asset ya binadamu. And I used to feel sad for him because the young cats want their time kuinfluence mambo yalivyo.
Mm.
Na yeye anakosoa, anaangalia habari, anakosoa, anasema hiyo article hiyo imekosewa, nitamwandikia mwanasheria mkuu, hiyo hapo ni bill ya nini. It's weird, man, watching that.
It is.
It's like you're wasted
Yeah.
Mm.
and it's scary.
And it is. And I think and again, nature yetu ya wazee wetu ilivyokuwa ni kwamba they really, really, they rarely had time ya kukaa na kufikiria na kureflect, like Nadia said
No. Nah.
Mm.
earlier, kwamba okay, mi nimlea Taji hivi, Taji ilikuwa hivi, maybe kuna vitu nilimnyima Taji au kuna vitu nilimpa na nini na nini.
Yeah. He didn't even know actually kwamba alikuwa ananinyima BMX.
That's the thing though.
Yeah.
It wasn't part of his world. He wasn't seeing it kabisa, yani kwamba BMX was important.
Mm.
Sa kabisa yani. He wasn't seeing fashion as something ambacho he had to be consistent with.
Yeah.
Mm.
Unaelewa namaanisha nini, eh?
You know, if you know that, yeah.
Au mimi I needed sijui suruali za aina fulani,
Mm.
Yeah.
corduroy zimeingia au nini.
Yeah.
No way. No way.
Cha muhimu umekula, umelala, umesafiri. What are you complaining for?
Exactly. Na nauli ya kwenda shule na amelipa school fees, basic things kabisa yani.
Yeah. Yeah.
Mm.
Unajua, we are the product of environment.
Yeah.
So I think for a lot of our parents growing up here, They didn't know a lot of it. It's, well, with me and you, you talk about parenting, you talk about reading what the thing that you're reading, understanding the importance ya karibu kuwa na watoto na nini, because moja, you were exposed, and pili, you understand the importance of it.
Right. Yes.
I think for a lot of our parents back then, kwamba I provide, especially as a man, kwamba I provide.
Right. Right.
You have a roof over your head, you go to good school, you eat, umevaa, what else do you need?
Wakati mwingine unaenda tu shule, hata sio shule nzuri, mradi uko shule.
So wakati mwingine unaenda tu shule, unaona? Then wanakuja kuambia, "What else do you need?"
What else do you need?
Swala kwamba la mzazi kuwa present, mzazi kuprovide time, kwamba you wanna create memories na nini na nini.
Yeah. No, hakuna.
It's for most of them sio kitu ambacho kina
Where do you create memories? Memories of a Christmas, watoto wote wanapelekwa Coco Beach.
Mm.
There's no memories there. There's just crowds.
Mm.
Hakuna michezo kwa ajili yao specific na nini. It's just eating ice cream na vitu kama hivyo. That's not quality of life mara moja kwa mwaka kwa mtoto.
Mm.
It's quality of life. Utakuta wazazi wamewapeleka kula, afu wazazi wameenda bar.
Mm.
Au wazazi wameenda kwenye establishment fulani, unajua wanaendelea na ile ngoja nikutane na watu wangu tupige story, wiki hii scandal ilikuwa ni ya fulani na nini.
Yeah.
So jamii yetu, nyinyi mna kazi sana, not to just sit in your offices, Nadia, as counselors, lakini you need to be seen maybe on TV pia, podcast kama hizi tuzikuze, kuwafundisha Watanzania kwamba quality of life inatakiwa iwe hivi.
Mm.
Na mi naiona role inachukuliwa zaidi na wanawake, kukaa na watoto, kuhangaika nao, kama mtoto wa kike kumtengeneza nywele, kufanya nini.
Yeah.
You can even see they're really trying kuwavalisha kinamna fulani.
Mm.
Wanasema, unajaribu kumweka mtoto wako kinini, lakini that's exactly what you need to do because that's the world ambayo mtoto wako anaiona.
Yeah.
So I think we need to do a lot, kama mlivyosema mwanzoni kwamba tunahitaji hii jamii kuiongoza na kuielekeza.
Mm.
Nadia, have you ever had to deal na clients ambao wamekuwa na trauma, oh, sio exactly kama Taji, lakini as we were talking before we started recording this one, kwamba unaweza kukuta, because watu wana story zao nyingi sana, yeah. Unakuta, nilikuwa nakwambia jinsi we were talking, kuna mtu ambaye anakuambia yeye ni mwanaume ambaye alikuwa molested as a kid, as is right now hata mtu akimshika bega tu, the guy anataka kabisa kupigana kabisa, na ukimwambia kwamba this is the problem man, you need to get it sorted, akamwambia, "No, no, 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 I'll be okay."
Yeah.
Na probably watu mnajua kilichomtokea utotoni, lakini nobody is bold enough kwenda kumwambia, "My guy, we understand it's not your fault, na maybe unaweza ukapitia kwenye therapy ikakusaidia." It's not easy, but
Mm.
Ukimtoa kwenye group la WhatsApp ghafla. We.
ghafla, yeah, it's true. Mtu umekaa tu because that the partner anaona ana belong, ghafla tu mkamtoa kwenye group la WhatsApp, anamtafuta kila mtu, ugomvi kabisa.
Oh my God.
Yani it's people have issues.
Mm.
Now, have you ever had to deal with clients about they've had issues to unpack with, and especially men? And usually what do you think, vitu gani ambavyo vinawazuia wanaume wengi kuja ku come forward na kuanza ku unpack na ku unlearn the things that ambavyo wanavifahamu?
Yeah.
Kwanza the big thing, watu wengi, wengine hawajapitia such a big trauma such as Taji alopitia, because that's a huge life stressor. Lakini kuna influence zingi from childhood. Minor, lakini kwa mtoto, unajua something minor like mzazi kunisahau shule, kuto kunifata at the right pickup time can traumatize a child.
It's true.
And that can influence tabia zao, actions zao baadaye. So watu wengi who come to therapy, a lot of their behaviors zilizowaleta into my office have something to do with their childhood na experiences walizozipitia. Lakini coming back to your question, like, do people come walikuwa na hizo na past experiences, wana their behaviors have been affected, their character is being influenced. Ni muhimu hiyo, as we said again, that self-awareness and that reflection. Because watu wengine wanaona, well, why do I go to a therapist? I don't have any problem. It's just this, hii ndo tabia yangu. Hamnaga ile moment ya that awareness kwamba maybe he is, maybe the behaviors I have, tabia zangu ziko hivi kwa sababu ya experience fulani nilopitia. Which again, we can't blame people for that. I only know that because nimesomea haya mambo, and that's why I am aware. And I think that's why this podcast ni muhimu na watu kufungua akili zao, kusoma, kuexplore different things. Inasaidia kuongeza hiyo self-awareness. Because unaweza ukajijua kabisa nimepitia hichi na hichi na hichi, but ile kufanya hiyo connection to an experience na Action yako na choices yako inakuwa ni vigumu kwa sababu hauna hiyo knowledge. If it would have been nice kama mashuleni tunafundishwa. Unajua shule za siku hizi, and again hizi ni middle and upper class schools, after every lesson mwanafunzi lazima wafanye self reflection.
Yeah.
They have a period kabisa ya reflection. Ulichokisoma leo, ulichokifanya, how that influenced you, imekuimpact vipi.
Very true.
Hatufundishwi hivi vitu. Yani watu wengi hawajafundishwa, which ni muhimu kwa sababu ukikaa ukafikiria tunavyosema reflect on your experiences, reflect on how experiences zako zina influence behavior, ni inakuja from hiyo habit ya kureflect. Kama mtu hajakuzwa na hiyo tabia ya kuangalia experience yake, kuangalia alichokipitia, kuangalia tabia zake, it doesn't come naturally. Mpaka ndo hivyo ukae na mtu anakuambia, mbona wewe tabia zako za ajabu, unafanya hivi na hivi na hivi, and na wewe uwe open enough to say, okay, maybe I think I need help, au uone tatizo na tabia yako, because no one, exactly, no one can force you to na mi sikubali mtu akisema mi nimeambiwa nije, mi sitaki kuwepo hapa, naambia asante,
Yeah. Yeah. Admit to guilt.
Go.
when you're ready to come, kwa sababu nothing will transpire until mtu mwenyewe aamue kwamba okay,
I don't want to take your money.
Okay.
najua nilichokipitia, lakini najua tabia yangu kila mtu ananiambia is like this, or mi mwenyewe sipendelei, but sielewi kinachoendelea. I don't know how to break the cycle.
Right.
You know?
Nadia is very wise.
Yeah, wengine.
Super counselor, man.
There's the reason we do this together.
Everything she's saying is spot on.
She's on point.
You know?
Yeah.
Yani lazima akuguse, yani
Yeah.
Yeah.
kama unahubiri vile.
And there's a few ambayo along the way una learn to make hizo associations.
Right.
When you're from, and I like the fact that you read and you explore.
Yeah.
Unajua wengi wetu tunajifunga, what we know is what we know.
Right.
Mtu ambaye kama wewe unapenda kusoma ni unakubali kwamba I don't know everything and so I want to explore.
Very true. Yeah.
Lakini wengi wetu is like mi ndo mjuaji.
True.
And tunafunga, we shut our eyes towards this is what we know.
Du, hiyo mbaya sana. Hiyo mbaya sana.
Unakuwa kama racehorse. Unajua racehorse anawekwa vile vinaniliu vile.
Yeah.
Yeah, ili asione huku na
Asione
Shade, asione
huku.
kushoto kulia, yeye anaenda tu eyes on the prize.
kushoto na ya.
Ni vizuri when you are trying to get somewhere, lakini inaku shut off your eyes to the rest of the world and what's happening around you.
True.
Na hata unaweza tabia yako mwenyewe usiione kwa sababu wewe unaangalia kitu kimoja tu na hujui huku pembeni labda umeumiza watu, umejiumiza mwenyewe, you've done reckless things, hauvioni kwa sababu wewe focus yako ni tunnel.
Yeah.
It's looking at one thing.
True. Nadia, what you're saying as I reflect kwa miaka yangu ya 50 sasa hivi, juzi nilikuwa nasema I think I'm going to write a story, a true story, even on Facebook. Nita serialize certain aspects, reflections of my life, alafu niandike makosa yangu kama mwanaume.
Yeah.
Kwa sababu eventually I feel I need to admit to my mistakes kutokana na navyoonekana, labda ni maarufu nini na nini, but I have made mistakes. My life is not a pure legend life. Every legend, by the way, ana mistakes kibao.
Yeah.
Yeah.
That's how we learn and
Unaona, eh?
That's how we learn, yeah.
grow kwa kweli.
So people sometimes will not really understand how come your marriage doesn't work. Kumbe it's not kwamba the marriage doesn't work. I don't work for marriage. Or I didn't want to be a part of marriage. In fact, mke wangu anaweza akasema akihojiwa siku moja kama atakuwa, she's not a talker, lakini maybe anaweza akafunguka atasema kwamba he never wanted to marry me.
Wow.
Yeah, I married twice. Unajua, the first time, pressure ya familia, lazima nini, mmesha cohabit muda mrefu sana na nini na nini, mna mtoto.
Kwamba umri umefika.
And I'm like, okay.
Let's do it.
Nikaenda tu ofisi nini, nikachukua makaratasi, tukakaa pale, tukavaa nini nini, done deal.
Yeah.
Akaniambia, okay, step number one, nice. But tunahitaji kwenda kanisani. And then I already told you kuhusu church and religion na mimi.
Yeah.
I'm like, oh my God, man. Okay, tuendeni kanisani. So the driver ilikuwa ni mimi mwenyewe, and I was thinking this mass is boring, it's taking too long. Hivyo vitu navijua na da, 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 da. Party nikawa MC mimi mwenyewe. We got married. We got married kwa sababu unataka, but in my makeup sio kwa sababu wazazi wangu walitengana, lakini I didn't feel marriage au maisha ya ndoa na kuishi namna hiyo.
Yeah.
You know what I felt? I felt friendship. If my wife had stayed within my bounds of friendship, we would be stronger together today. Na nilikuwa namwambia, you're my best friend. I appreciate you so much when I can treat you like my friend. But unavoleta mambo ya mume na mke na misingi fulani hivi, mimi hiyo concept I don't get it.
And sometimes this study umeongea kitu muhimu sana.
Inanisumbua.
Sometimes we I Don't know how to say this. Like in most cases, and nawaelewa watu ambao maybe wanasema kwamba labda we don't wanna stay kwa sababu ya system yetu ilivyo na mfumo dume na nini na nini, watu mnaweza mkastay longer as friends na committed kabisa na kila mtu akawa faithful kuliko mkishaingia tu kwenye ndoa.
Yeah, and then something happens.
Ikishaingia ile tag tu ya mume na mke, is like watu akili zao zinakuwa switched kabisa.
Yeah.
I don't know why that is the case.
Kabisa. Yani kuna ownership ile.
Now it's a new template.
Eh?
New template.
New template, but the template is very static.
And I think so.
It's very old and it's
Yeah.
Yes.
Exactly.
nini, it's not exciting kabisa. Yani you lose the dating, you lose the moving out na nini, alafu na vitu vingine vinajitokeza pia kwenye maisha, other highs and lows za kazi, pesa, uchumi na
Mm.
Yeah.
nini. And but if you remain friends and remain core to what really brought you together, basi hapo mnaweza mkakaa hata kwenye mazingira ambapo hakuna hela, mka struggle, mkakopa, mkapata aibu pamoja, afu mka rebound, mkalipa, mkaendelea.
Mm. Mm.
So vitu kama hivyo mimi nimevi experience pia vile vile, and trying to create being a loner, I really wanted somebody ambaye tunaelewana tu.
Mm.
And then at any one time, one nitakuja kuandika kwamba I never learned to be unfair. I never knew what it was to be unfaithful. I never knew what it was.
Mm.
I was the kind of guy who would return to my girlfriend naturally, like instinct. Unajua, eh?
Mm.
Whatever you do, nimemaliza hapa, I just go back to her and I just be around. Sio kwa sababu nataka tukumbatiane au tufanye chochote kile, but it was just the companion that I knew
Yeah.
Mm.
was my best friend. You know how a best friend is, eh?
Yeah.
Mm.
Awe mvulana awe msichana.
Yeah.
She's just there. Compatible. Uko wapi?
Yeah.
Tunakutana. Then when you merge together, it's like magic.
Yeah.
Mnazungumza, mnafanya nini, and then you don't, hata akitaka kwenda kulia na kushoto, mkivutana vutana, utaenda tu anapokwenda yeye.
Mm.
That is magic. But ndani ya ndoa, And so unajua wanaume wengi wanaweza kuwa katika hali kama hiyo. And then something dramatic happens and they learn to look at another woman. One day I'm going to write about that. Kwa sababu, lakini sio kwamba ilini affect kwa sababu ya somehow labda niliona baba yangu alikuwa na mtu mwingine pia.
Mm.
And then I was asking, what was going on? Why did he choose this?
Mm.
Why was he in a marriage? And then he found somebody else. Na vitu vingine, vitu kama hivyo. So as men, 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 and when we're talking about mental health, there's a lot to put together,
Yeah.
Mm.
ile mental kuelewa and how that is healthy, or it can be you're doing
Yeah. Yeah.
Yeah.
something unhealthy. And guilt, lazima wanaume to admit guilt at a certain point in time. But we have too much ego, too much pride when tuna nguvu, when we're 35, when we're 40 and we're traveling the world.
Mm.
Hicho ndo kitu ambacho mimi nilikiona na babangu mimi. It's very easy for a man to lose the world when he is strong and he can move with it and he can, anaweza kuibeba.
Mm. Mm.
Now, what you said is very true, kwa sababu you look at what's happened to most powerful men in their personal lives.
Yeah.
Mm.
Wanakuwa very competent at what they do, probably the best at what they do.
True.
Lakini ukiangalia kwenye their personal lives unakuta
No, no, no. It's all messed
Mm.
yani inakuwa messed up sana.
up. Messed up.
Taji, my guy, thank you. Ulituambia hapo kwa ni mwongeaji mzuri sana. I think we've unpacked a lot of things kiasi kwamba on editing I'm gonna have a lot of work.
Amen. Nashukuru sana. Thanks.
I don't know.
Don't edit.
I probably won't.
Yeah.
I
Keep it raw.
just keep it low.
Exactly.
I just add the background music and then the drops and then put it out there.
Mi naomba watu wengine waje wajazie hapo na wanaume wawe wa kweli.
Mm.
Let people speak out.
Yeah.
Yeah.
That's the only way we learn. We learn kwa vitabu vya wenzetu.
True.
Ukimsoma Kennedy, it's real that he was a womanizer and he admits to it because that's what you want to live and say that was a mistake.
Mm. Mm. Yeah.
Clinton was that. Bob Marley was that. Taji is that. There's no, hakuna mambo ya kuficha ficha.
Mm.
Yeah.
And the more tunavyoficha katika jamii, the more we have a society that is steeped in secrecy and mambo ambayo
Yeah.
I
sio positive.
It's misguided.
think what me and Nadia always say kwamba we feel like people want to have certain conversations and then yet they don't want to have this conversation. You get it?
No, no, they don't. People are not being real.
Yeah.
That's what I'm saying.
That's not, yeah.
It's like on the side kila mtu anaongelea baadhi ya vitu.
You got to be real.
Lakini when you put them out on the open, that's where everybody's pointing fingers. So
I'm ready to admit. I'm ready to
Mm.
thank you, sir.
admit. Yeah. I'm ready to admit.
Thank you, sir. And I think the greatest strength as a man is to own up to your mistakes, own up to your fuck ups.
Yeah.
And I keep...
Oh, we could actually use that word in the program.
Yes, sir.
Oh man, I had so many of those lined up.
We use all the words.
Yes, sir. Yes, sir.
Yeah.
That's going to be edited, folks.
Yeah. So as men we need to own up, but also there's nothing wrong with owning your story as well.
Yeah.
Yeah, it's
Exactly.
You know, you should own your story.
beautiful.
Admit ulipotokea, admit experience zako. Share if possible. I think Taji is very brave of you. As I was listening to the
Thank you.
Thank you.
conversation with Salama, actually nilikuwa na mke wangu, she was like, wow, you went through that?
Yeah. Yeah.
Mm.
And I'm like, now you see how powerful this is, because the thing
Yeah.
Mm-hmm.
with sharing your story is you let people understand you more.
Yes.
Yeah.
And people, more, I feel like people stop judging you.
True.
People start to understand the person more.
Yeah, that happened a lot.
And I feel
That happens a lot.
Mm.
like after this one, people be like, okay, so yeah, that's Taji, that's how he is.
Oh man, after this, it's yeah.
So we are not going to bother with him over some things that tunajua kabisa hata hangaika navyo.
Yeah. Yeah. People stop me and actually, for the first time,
Yeah.
Mm.
people stop me and tell me, man, I listened to that.
Mm.
That is powerful. That has taught me kitu fulani.
Yes, sir.
And wananiona kwenye different light kabisa yani.
Yeah.
Yes, sir.
Yeah, so what you're saying is true, and I feel blessed and I'm really, really happy to have been open again on this one.
Mm. Yes, we're
Thank you. Thank you. I
Yeah,
grateful.
appreciate it. Nadia, anything you want to add?
congratulations, guys.
No, yeah.
Really?
Maybe perhaps just to remind everyone that failures or mistakes, they're not the end all be all. They're basically just lessons. Kwa sababu ukiangalia hata mtoto asingekuwa anadondoka kila saa, ananyanyuka, anajigonga, anadondoka, asingejua
I think you just
Singetembea.
kutembea.
you're right.
And so them falling was never a mistake or a failure. It was a lesson. They were learning how to walk. Na sisi hata watu wazima, but tutaendelea ku make these mistakes because we are always continuing to learn.
Very true.
I'm not, the time we will stop learning is the time we are dead and we are in our graves and our story is over. Lakini mpaka kesho unatoka nje unajifunza kitu kipya. So tufungue akili yetu, let's be open to learn about ourselves na pia kujifunza kuhusu watu wengine. Kwa sababu pia ina enrich our database of the person. Because sasa hivi mtu ulikuwa unamwangalia Taji in a specific light, now you understand Taji differently. You know him more holistically,
True.
Yeah.
we can say.
Very true.
You knew one aspect, now you have a bigger picture.
Right.
Pia ina influence how you speak to him, the conversation, how you feel about your interaction with Taji.
How I feel.
Man, I'm sure before watu were like, this guy is such a snob, or he's like, this is rude.
Yeah. Yeah. True.
Haendi misibani.
Yeah.
Lakini sasa hivi unapata kuelewa kwamba, okay,
Understand why am I so offish?
Yeah.
exactly. Now it's like, okay, he's uncomfortable in this setting.
True.
And wengi wetu, we are uncomfortable by other people's discomfort. Kwa sababu hatuelewi.
Very true.
Yes, true.
So when we are open, when we learn, and again, when we look at our failures, our mistakes as lessons, then that's how we actually get to learn.
And I think Tanzanians, we should start having honest conversations. You know, we should.
Exactly. Let's be honest.
Mimi pia ni mmoja wao, mimi pia ni Mtanzania, nimezaliwa,
2021.
Yeah.
nimelelewa hapa hapa.
You know?
True.
So najua unafiki tulionao. Najua na mimi ninao pia. Yeah, I'm guilty of that as well.
Yeah.
But and again, one step at a time.
Very true.
Tuwe wa kweli, wawazi.
Tujaribu kuwa wa kweli, tujaribu kuwa na conversations zetu zaidi. I hope in 2021 Nadia will have more raw conversations kwenye Men, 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 the podcast.
Yes. This has been the best for me.
This,
For real?
Yes.
Really?
Yes.
Wow, man.
yeah. She has never said that, so it must have been real.
God is amazing. She's never said that, eh?
And you've had a lot of people in here, so it must have been really.
Asante sana, nashukuru sana. Yani, I came here to be real.
Yeah.
So yeah, you can check out Nadia at Mind Matters TZ on Instagram and on Twitter. Taji, if people want to reach out to you, I see you tweet
Mm.
Oh my God.
not a lot. I sent you a DM like 3 weeks ago on Twitter.
Yeah.
Huja respond, hujafanya chochote. So I figured you don't. If people want to, you rarely tweet.
On Twitter.
I saw you tweet about your msanii wako. By the way, I love the song.
Oh, asante, nashukuru sana.
I've checked out the song.
Oh,
Mm.
It's cool, cool, cool.
asante, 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 asante.
It's a beautiful song. I like you rapped, my guy. You rapped. At 50, you're rapping. You remind me of Jay-Z.
Yeah, man, you could be anything you want to be.
So it could be anything, yeah.
Exactly. True.
See, ile ndoto yangu ya kuwa rapper bado ipo, Nadia.
Yeah.
Do it, man. Never let anything unfulfilled. Ambacho kiko positive.
Yeah.
Just do it.
Very true, very true. So if people want to reach out to you, if you feel like, or they can only use social media mostly.
Yeah. Mostly social media.
Mm.
Yeah.
I like when people write to me kwa sababu inanieleza exactly wanataka nini na nikipata muda na naingia in depth.
Wanna respond. Yeah.
Mm.
Instagram DM is really good.
Yeah.
Instagram naiangalia sana.
Taji Liundi, just neno hilo moja kwa pamoja.
There's only one Taji Liundi in Tanzania. I've never heard of another one.
I think, yeah, there's a couple of others on Instagram na wacha waendelee tu. Lakini look for the one ambayo una hakika utaona some real pictures na haswa ambazo nimeandika vitu, kwa sababu naandika sana.
Mm.
Okay.
Facebook is where I'm really, really active a lot.
Yeah.
Facebook is Taji Liundi and there's a couple of other Taji Liundis. Utakosea kosea mpaka utanipata mwenyewe.
Yeah.
Kule na yeah, I think those two particular points ndo ambazo ni nazifungua kama sehemu za mawasiliano na mimi.
Okay.
Mm.
Yeah, and niambie unahitaji nini. Don't lie to me. Because people sometimes want to meet up just for the sake of it.
Don't just say hi.
Ama nimekutana naye and
Mm.
Yeah.
it's not very good for my time na mood yangu baada ya kugundua kwamba
Yeah.
Yeah.
hauna real true intentions. That's not right.
Mm.
So be upfront.
Sio sawa.
If you want to meet him, just say, like, guy, I would love.
Oh, you're going to have a hard time meeting me.
Be honest.
But at least be honest. Say, my
Yeah.
Yeah.
guy, I would just love to meet you. And then you'll be able to decide, like, should we meet or should we not meet?
Yeah. Phew, phew, okay.
Point is, honesty.
Maybe you can arrange a meet and greet at some point if there's a lot of these requests.
Maybe you can arrange a meet. Everybody wants to meet Taji.
You guys are giving me a business idea.
Yeah, exactly.
Meet and greet with Taji.
Thank you. Yeah.
Yes.
Our 10%, my guy. Our 10%. So yeah, at Twitter, oh, I mean on Twitter at Men The Podcast now, Instagram at Men The Podcast. Mi naitwa Michael Baruti. Thank you for listening to Men, Men, Men The Podcast. Till next time, we are out.
Amen.
Men, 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 the podcast.